Na tukiendelea kukujuza ni kuwa mbunge wa Kapseret Oscar Sudi anasema hana la kuomba msamaha kuhusiana na matamshi yake anayodai yalieleweka vibaya. Sudi anasema wale wanaomshutumu wanapaswa kusikiza kwa makini taarifa yake, huku viongozi mbalimbali wakitoa wito kwa wenzao wajiepushe na siasa za migawanyiko ambazo huenda zikatumbukiza nchi hii kwenye ghasia.
Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi anasema matamshi aliyoyatoa yalieleweka vibaya. Sudi anataka wale wanaomshutumu mwanzo wasikilize kwa makini na kuelewa taarifa kabla ya kumshutumu. Alisema hayo huku viongozi kadhaa wakionya kwamba nchi hii inachukua mkondo mbaya.
Siku ile mtu ataniambia makosa iko wapi, hiyo siku nitakubali na nitarudi nyuma kusema nita apologize.
Katibu mwandamizi katika Wizara ya Michezo Hassan Nur anasema ongezeko la joto la kisiasa humu nchini huenda likadhuru nchi iwapo viongozi wanaotoa taarifa za chuki hawatakomeshwa.
We have seen post-election violence in 1992. We have seen it in 1997. We've seen it in 2007. God forbid, the drums of war are being beaten right now. And we cannot accept this to continue. This must be stopped forthwith.
Mwenzake wa Wizara ya Masuala ya Kijinsia Rachel Shebesh ametoa wito kwa nchi hii kujitahadhari na kuacha kulinganisha maoni ya viongozi na maeneo wanayotoka. Shebesh alisema kila mmoja anapaswa kuwajibikia matendo yake na wala sio kuzilaumu jamii zao.
Ni mtu mmoja, na hata wale leaders wa hii region, wacha niseme hata wao wamesema alikosea. So kama tunaweza chukua responsibility ya vile tunaongea, na mimi sisemi hiyo mheshimiwa tu, watu wote ambao tunaongea, na it doesn't matter uko wapi kwa mambo ya siasa saa hii. Sasa ni time ya kufanya kazi. Mahali uko kwa siasa, endeleza siasa yako bila matusi na bila kuleta chuki kati ya jamii. Na
Matamshi ya Sudi yamewakera wengi, huku wanawake katika kaunti ya Narok wakiandamana kumshtumu mbunge huyo. Na huku Maragua, wabunge kadhaa wakiongozwa na mbunge wa Maragua Mary Waithira wametoa wito kwa naibu wa rais kuwachukulia hatua wabunge wanaoegemea upande wake.
Hii ni maneno baya na si maneno ambayo tunaweza nyamaza bila kuongea juu yake, juu tunataka aambiwe na yule kiongozi wao wanafuata, Deputy President William Samoei Ruto, aambie hawa watu juu ni watu ambaye wanafuatana na yeye. Ni vizuri waheshimu wamama wa nchi hii.
Give an apology within 7 days, as it has been said by all the women here. If they don't do that, we will walk to Karen to demand an apology.
Na jijini Nairobi, Wilfred Kamau aliongoza jamii ya wafanyabiashara kushtumu matamshi yasiyofaa dhidi ya mama wa taifa na kiongozi wa taifa, wakisema kwamba yanaweza kuibua ghasia humu nchini.
Tafadhali tuheshimiane hapa. Na mimi nimesema tunajua you are preparing us for some future events. Na sisi tuko macho. Na msifikiri hapa itakuwa 207 tena. Hapana. Watu wakae na heshima, tuheshimu wamama, tuheshimu Mheshimiwa Rais, na kama humpendi nyamaza.
Kwingineko, naibu katibu mkuu wa chama cha Jubilee Caleb Kositany amemhimiza Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto washauriane ili kuokoa nchi hii isigawanyike zaidi. Na mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri anasema Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake hawapaswi kuingizwa kwenye matamshi ya kiholela yanayotolewa na baadhi ya viongozi.
Please go back, the two of you, go and sit and agree na mtuambie vile tutaenda mbele kwa Jamhuri ya Kenya.
Watu wengine wasitumie advantage ya watu wengine. Kama kuna mjumbe aliongea namna hiyo, sio Ruto aliongea, ni mtu aliongea binafsi. Mng'ang'ane naye huko. Murathe akiongea, sio Kenyatta ameongea. Hiyo muache ikae nini? Ikae kando.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Gladys Mungai.